Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nadhani sina mengi ya kuongea, but I wanted to just emphasize kwenye kitu kimoja. We all know kwamba wachezaji wetu kwa sasa hivi watakuwa wako nervous sana kwa sababu kitu ambacho kinaenda kutokea Jumapili ni kitu kikubwa mno. Sawa, before I go on, congratulations my kaka. Umefanya kitu kizuri, umekuwa ni mwenyekiti wa hii kamati ya uhamasishaji wa ushindi and what not. But one thing I know, katika kila mashindano lazima mtu uwe uko nervous, unakuwa una feel kama kuna butterflies in your stomach doing things ambazo you just can't express kwa sababu I'm so sorry.
Kiswahili, Kiswahili. Hapa utaleta tabu kidogo.
Ah, okay. Nisameheni jamani, mi ngeli kwa wingi, Kiswahili kidogo, nisameheni. What we need to do ni kuwapa moyo sana kwa sababu right now watakuwa wako kwenye mazingira magumu na wote wanataka ushindi. Sisi wote tunataka ushindi. Kwa hiyo tunachohitaji kufanya ni kuwapa moyo sana. When they go, wakiwa wameshamaliza mazoezi yao, hata wakikaa kwenye mitandao wakiona kwamba kuna ari wanapata kutoka kwa kina Jackie, kutoka kwa kina Wema, kutoka kwa kina SCJ, kutoka kwa kina Tivu wake, kwa Lemutus and what not, waone kabisa kwamba wana watu ambao wako wana backup. Sawa. So tufanye kitu kimoja, tukajaze uwanja. Mimi kama Wema nitakuwepo, nitakuwepo pamoja na timu Wema, nitakuwepo pamoja na mashabiki zangu all over. And na imani kwamba Waganda watakuwa wamekuja, lakini hawawezi wakatuzidi wa Tanzania. Afu on top of that tunashinda, I mean tunacheza hapa nyumbani. So watakuja na wao, unajua kutakuwa kuna wale Waganda ambao wanahamasisha sana na wao wana uchungu na timu yao ambao watakuwa wamesafiri from Uganda to here. Lakini I'm so sure hawawezi wakatuzidi sisi ambapo tutakuwa, I mean, ambapo tutakuwa wengi. So tukaujaze uwanja, tuishangilie timu ya taifa tena kwa kelele zote. Mimi siku hiyo na imani nitakauka sauti kwa kweli kwa ajili ya screams ambazo nitakuwa nafanya. I'm so sure our players wakijua kwamba kuna watu ambao wana backup watafanya vizuri, hawawezi kutu let down, ama sio? Thank you very much. Sina mengi ya kusema.